Leo ni siku ya haki za binadamu. Umoja wa Mataifa uliitenga hii siku baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Inasherehekewa kila mwaka tarehe 10 Disemba. Ni siku ya haki za binadamu. Tunaposimama leo kama Chadema, tunapojipanga kama chama kuchukua nchi, nchi yetu imeridhia mambo ya Umoja wa Mataifa ikiwepo suala la haki za binadamu ambao lilianza mwaka 1948. Na kwenye masuala haya ya haki ya binadamu kuna haki za msingi ziko nyingi, lakini kuna haki za msingi tano ambazo ningependa niziseme ili nimalizie hotuba yangu. Hizi haki za msingi kabisa ambazo taifa letu limeridhia. Haki ya kwanza ni haki ya kuishi. Kwa hiyo serikali hii ina wajibu kulinda uhai wa Mtanzania kwa sababu hiyo ni haki ya kuishi. Katika kipindi cha hivi karibuni watu wamekuwa wanakufa kama kuku, haki zao za kuishi hazijalindwa. Kuishi ni haki yako, hupaswi kunyang'anywa uhai wako. Haki ya pili ni uhuru. Tunasherehekea siku ya haki za binadamu. Uhuru, liberty, ni haki yako. Haki nyingine, freedom from slavery, kuondokana kwenye utumwa. Hupaswi kuwa mtumwa wa mtu yoyote. Hiyo ni haki yako ya msingi, mtu asikutumikishe. Haki nyingine ya msingi, usiwe tortured. Torture kwa Kiswahili nasema mateso. Tumepitia katika kipindi kikubwa ambacho Watanzania wameteswa. Nchi hii imekuwa na chemba za kutesa watu, kufunga mikono, kuwachapa viboko, wengine kuwagongelea misumari. Hiyo ni haki ya msingi, hupaswi kuteswa. Tanzania tumesaini, tumeridhia. Tunapokusanyika hapa wanachadema, tuzikumbuke haki hizi. Haki nyingine, uhuru wa mawazo, uhuru wa kujieleza. Na ndio maana nchi hii tumesema ni nchi ya kidemokrasia, kuwe na uhuru wa kujieleza, asikufumbe mtu mdomo. Ndani ya miaka 6 tulipata utawala wa mtu anayetaka aseme yeye tu, wengine wasiseme. Uhuru wa kutoa mawazo yako, to express your opinion, ni uhuru na ni haki yako. Ndio maana leo kuna siku ya kusherehekea kimataifa. Naomba, ziko zingine nyingi, nimesema nitangulize kwanza hizi tano. Naomba.